Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne tarehe 11 mwezi wa 7 2024, juma la 14 la mwaka B wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Benedikto Abati. Masomo yetu ya leo yatakuwa kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 11 aya ya kwanza, aya ya 3 hadi ya 4 na aya ya 12, na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu mwenu. Amin nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, wazo kuu la leo tunaalikwa daima kuwa waaminifu kwa Mungu na kutimiza mapenzi yake, yeye ambaye ni chanzo cha maisha yetu hapa duniani. Wapendwa taifa la Mungu, masomo ya leo yanatutafakarisha na kuona furaha na umuhimu wa kufanya lililo jema na lenye kumpendeza Mungu, hata kama kwa macho yetu na mitazamo yetu itaonekana ni upuuzi. Katika ulimwengu tunaoishi leo, unaotutaka kufanya yale tu yanayotufurahisha moyo na yale yanayotupa faida binafsi na utukufu binafsi, na kuachana na yale yanayompendeza Mungu. Hili ndilo tunaloliona kwa wana wa Israeli, pamoja na Mungu kuwatoa utumwani Misri, pamoja na wafuasi na kuigeukia miungu mingine. Pamoja na jitihada za Mungu kuwatoa utumwani, hawaoni thamani na umuhimu wa Mungu kwao. Hii inamhuzunisha sana Mungu, kwani aliowahurumia wamekuwa waongo machoni pake, wakafuata njia zao na matakwa yao badala ya matakwa ya yule aliyewatoa utumwani. Katika somo letu la Injili tunaona usia wa Yesu wa kuwahimiza maisha ya kutenda mara zote lililo jema na lenye kumpendeza Mungu. Kama tutatenda bila kujibakiza, yote ni katika kutangaza na kuwaandaa watu kuupokea ufalme wa Mungu katika mienendo, maneno na maisha kwa ujumla. Ndipo tunasikia, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kristo anatuasa leo kufanya yote bila kujibakiza, ili tuweze kudumu katika kutenda mema. Anaposema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Rejea Injili ya Mathayo ile sura ya 10 aya 8. Ndugu msikilizaji, hata sisi leo tunaalikwa kuhubiri neno la Mungu kwa watu wengine kwa maisha yetu ya kila siku pale tulipo. Ndugu msikilizaji, unaweza kujiuliza kuwa mimi siyo padre, Sio sista au mwalimu wa dini. Je, nitahubirije mimi ndugu? Ndugu msikilizaji, unaalikwa kuhubiri pale unapoishi, unapofanya kazi zako, ili kupitia maisha yako watu wengine wamuone Mungu. Na hata tunaona mfano mzuri wa Mtakatifu Benedikto Abate tunayoazimisha kumbukumbu yake leo, aliyekubali na kuyaacha yote na kumfuata Kristo, na kupitia maisha yake watu wengi walimuona Mungu. Maisha yake yalikuwa ni mahubiri tosha ya kuwabadili wengine, na alifanikiwa sana kuwavuta wengi kwa Mungu. Ndugu msikilizaji, tunaalikwa pia kuwapokea wale wote wanaokuja kutuhubiria na kutulisha neno la Mungu, ambao ni wajumbe wa Mungu. Ina maana tukiwapokea vizuri tumempokea Mungu, lakini tukiwakataa tumemkataa Mungu. Na tukimkataa Mungu tumekataa maisha, lakini pia tumekataa ushindi wetu, kwa kuwa maisha yetu yapo kwa Mungu na hatuwezi lolote pasipo Mungu. Lakini pia tunaona Yesu akiwapa wanafunzi wake utume zaidi sana yale watakaokutana nayo huko. Hata sisi leo tunaoishi katika ulimwengu huu, kama tutakubali Mungu awe dereva wa maisha yetu, hakika Mungu ni mwaminifu, atatuonesha nini cha kufanya na cha kutokufanya, kwa kuwa Mungu anajua tu yale tunayopaswa kuyafanya. Ndugu msikilizaji, kuwa mfuasi wa Kristo inahitaji kujitoa kiroho na kimwili ili uweze kufanya vizuri katika utume wako. Ndiyo maana Mtakatifu Benedikto Abate yeye aliamua kujitenga kwanza na ulimwengu, akaenda akaishi jangwani ili apate muda wa kumsikiliza Mungu, na Mungu kupitia maisha yake watu wengi walivutiwa naye, na baadaye aliweza kuanzisha monasteri nyingi, na kupitia hizo watu wengi walijiunga na kuendeleza kazi ya Mungu. Hata wewe ndugu yangu unayenisikiliza saa hivi, unaweza kuendeleza kazi ya Mungu kwa maisha yako, kwa kujitoa, kwa kusaidia wahitaji, zaidi sana ukayafanya maisha yako kuwa injili, watu wanapokuona wamuone Kristo mwingine. Ndugu msikilizaji, ninakualika nawe daima kuutafuta muda walau hata saa moja na kukaa na kusali kila siku daima, ili uweze kujua Mungu anataka nini kwako, kwa kuwa maisha yetu yapo ndani ya Mungu, kama vile ambavyo hakuna samaki anayeweza kuishi nje ya maji. Vivyo hivyo hakuna mwanadamu anayeweza kuishi bila Mungu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndugu msikilizaji, wapo watu ambao daima wamweka Mungu pembeni na kumfanya Mungu kama kitu cha ziada. Daima watu wa design hii kwa ndani kabisa wana mahangaiko sana, na pia hawana amani wala furaha na utulivu wa maisha yao, na daima wana hofu juu ya maisha yao ya kesho. Lakini wale wote ambao daima wamemfanya Mungu kuwa kimbilio lao wakati wote, kwa kweli wana amani. Hata kama wamekula majani ya kunde na maji, wana amani, na daima familia zao zina amani na utulivu. Sehemu ambayo Mungu ndio kila kitu, hapo utakuta kumejaa upendo, kumejaa furaha, amani, kuvumiliana, kusameheana, kuinuana, kujaliana na hata kuinuana. Sababu siku zote Mungu ni upendo, na kama Mungu ni upendo, wale wote wanaomtegemea yeye anawapa zawadi ya upendo. Ukimkuta mtu amejaa chuki, masengenyo, ubinafsi, husda, wivu, majivuno, kiburi, ujue wazi huyo ana Mungu wake anayeongoza maisha yake, na huyo Mungu wake anaweza kuwa ni elimu, fedha, waganga wa kienyeji, cheo, mali, bosi wake, kwa sababu amechagua Mungu wake na kumwacha Mungu wa kweli, daima amejawa na mahangaiko, hofu na mashaka ya maisha. Ndiyo maana Mtakatifu Agustino anasema, mioyo yetu haitatulia mpaka itakapotulia kwa Kristo. Ndugu msikilizaji, Inawezekana Mungu alikuwa kama ziada katika maisha yako na ulikuwa una miungu yako mingine ambayo ndiyo ulioona ndiyo sehemu ya maisha yako. Ninakualika leo umkimbilie Mungu aliye Mungu wa kweli, na kupitia yeye utastawi katika maisha yako na hutakuwa na hofu juu ya maisha yako. Kwa maombezi ya Mtakatifu Abate, tujaliwe kuwa waaminifu kwa Mungu kwa kuenenda kadiri ya amri zake na maongozi yake, na siku moja tuufikie uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Ni mimi Frateli Paulo Mboko, Jimbo Katoliki la Tanga, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.